Huwezi kupewa pointi 3 bila kumkaba Mpanzu.
Ah, kanuni zinasemaje?
Yaani lazima tufike mahali tusitumie mifano ya majirani kwenye mazingira mabaya. Unanielewa? Kuna mtu anazungumza, unajua pale Cairo, Zamalek na Ahli nani kapewa pointi 3. Mpira ili ukue, pointi 3 lazima tuhakikishe wote zinapatikana uwanjani. Unanielewa? Zama za kutengeneza scenario ambazo zitapelekea mtu apewe alama za mezani kutaenda kuua mpira wetu, kutaharibu biashara kubwa sana ya mpira wetu ambayo imekuwa. Unajua hasara ambayo inatokea kwa mechi kama ile kutokuchezwa.
Ni kubwa sana.
Huyu ambaye aliweka fedha zake kwa ajili ya ile mechi ichezwe, unamfidia vipi? Unamfikiria kama mpira wetu ukianza kwenda kwa kutoa alama hizi za mezani, tunaenda kusaidia kitu gani? Lazima kuna mahali ambako tunapaswa tutoke na tusogee. Yanga waache ukorofi, waje uwanjani, dabi irudiwe. Unanielewa? Unajua ukizungumza kwamba Simba alikimbia mechi, Simba haongozi mpira wa Tanzania. Simba alitoa statement yake usiku kwamba hatokuja uwanjani, sio? Lakini Simba sio mamlaka inayosimamia mpira wetu hapa nchini. Mechi haijaahirishwa na Simba. Aliyeahirisha mechi ni bodi ya ligi ambaye kimsingi ndio anasimamia timu zote.